Asante sana. Kwanza wacha niwaletee salamu kutoka kwa rais wetu Daktari William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndiyo mwenye mpango ya kuleta hii digital hubs katika kila pembe ya nchi zetu. Katika ile mpango yetu ya bottom up economic transformation agenda, digital super highway ni moja ya zile msingi ya mpango yetu ya maendeleo. Na mimi kama CS katika wizara ya ICT nimepewa amri ili nihakikishe kwamba katika kila pembe ya nchi yetu tunaweka ICT hub ili tusomeshe vijana wetu na wasichana wetu wapate ufunzi ya kidijitali. Kwa hivyo mimi nataka nipongeze ndugu yangu Mahmud hapa kwa kuzindua hii digital hub, kwa sababu inalainisha na zile mpango ambayo tuko nayo kama serikali ya kuhakikisha kwamba vijana wetu na wasichana wetu wanapata mafunzo ya kiteknolojia. Tangu tuanzishe hii mpango, hii ni digital hub ya 205 ambayo tumezindua kama serikali. Vile vile kwa sasa tumeungana na wabunge wetu ili tupeleke hizi digital hubs katika kila ward, kila pembe ya nchi yetu ya Kenya. Tayari wamebadilisha ile CDF Act. Sasa wako na uwezo ya kutumia kiwango ya 0.3 ya annual allocation ya CDF kuzindua digital hub kama hizi, kujenga mahali tunaweka kompyuta. Tumeshirikiana nao, na sisi kama serikali kuu mpango yetu sasa ni kuunganisha internet, kupeleka makompyuta, kupeana mafunzo kwa bure bila kulipa, halafu hatimaye kuunganisha vijana wetu na wasichana wetu na kampuni kubwa kubwa za kiteknolojia kila pembe ya dunia ili wapate kazi. Na huyu msichana Gillian amewaeleza kinaganaga kwamba yeye bado ni mwanafunzi na ako na ubinafsi ya kifedha. Si mmesikia hiyo? Kwa hiyo vijana nyinyi pia mujikaze ili muwe na ubinafsi ya kifedha kupitia zile nafasi ambazo tuko nazo katika mtandao. Tukisonga mbele, tutahakikisha kwamba katika kila ward ya nchi yetu tutakuwa na digital hub kama hii. Katika kila ward mahali iko MCA, iwe hapa, iwe pale Bamburi ama inaitwa nini? Kwako ni wapi? Kiembeni huko. Katika kila ward tutakuwa na digital hub kama hii. Lengo letu kuu ni kusaidia vijana wetu na wasichana wetu kupata kazi. Mnajua zile kazi za kukaa kwa ofisi siku hizi haziko ama ziko chache. Mahali tuko na kazi pumni mzima ni hapa katika kompyuta. Unaweza kuwa hapa mashinani na unafanyia kampuni ya kiteknolojia, iwe Amerika, iwe Germany, iwe India, iwe UK ama kwingine ama Singapore, na uko hapa hapa hapa. Na vijana wanalipwa kupitia njia ya dola. Kwa hivyo ni hii ndio nafasi ya kipekee ambayo tuko nayo kuhakikisha kwamba pesa itazunguka hapa mashinani. Kwa hivyo tufanye kazi pamoja. Sisi kama serikali kuu tuko tayari kufanya kazi na wabunge, kufanya kazi na ma MCA ili tuzindue hizi ma digital hub katika kila pembe ya nchi zetu. Vile vile tukisonga mbele, tutahakikisha kwamba huduma zote za serikali zitakuwa katika mtandao. Wakati tulishika ushukani ya serikali mwaka moja na nusu uliopita, tulikuwa tuna Huduma 350 katika eCitizen. Leo hii tukiongea hapa tuko na huduma za serikali 17,020 ambazo tumeweka kwa eCitizen. Mpango ambayo tuko nayo ni kuhakikisha kwamba tukisonga mbele hatutalazimisha wananchi kwenda kwa maafisi za serikali kupata huduma. Tukisonga mbele wananchi watapata huduma za serikali kutoka mahali popote watakuwapo. Kwa hivyo zile bottlenecks ambazo maafisa zingine wamekuwa wakiweka katikati ya huduma za serikali na wananchi kuitisha hongo, hizo tutazika katika kaburi la sahau tukisonga mbele. Huduma za serikali zitakuwa kati yako na simu yako na serikali yenyewe, bila kuwa na watu wengine hapa katikati ya kuweka ma roadblock, mabroka na kadhalika. Vile vile tuko na mpango ya kuhakikisha kwamba tunapeleka fiber na internet katika kila pembe pembe ya nchi yetu. Tumekuwa tukichimba mtaro chini kuweka fiber. Sasa tumebadilisha mtendo na mpango. Tukisonga mbele tutatumia zile transmission line ya Kenya Power kuweka fiber. Hiyo ni kumaanisha kwamba mahali popote ambayo tuko na transformer, vile vile tutaunganisha fiber. Na mwishowe, mahali popote ambayo tutakuwa na mita katika nyumba, tutapeleka fiber na tutakuwa na uwezo ya kuweka internet kwa manyumba. Tumeelewana hapo jameni? Na tukifanya hiyo, tukisukuma hiyo, tunataka kusaidia wakina mama pia wale mako kwa masoko kupata internet ili wafanye namna ya kufanya biashara. Dunia siku hizi imebadilika. Si lazima uonane ana kwa ana na mnunuzi wa bidhaa yako. Tukiwa na internet kwa masoko, ile inahitajika ni kupiga picha bidhaa yako, unarusha kwa mtandao, mnunuzi anaona, mnajadiliana juu ya bei, analipa na M-Pesa. Hiyo vile vile ni iko katika kipao ya mbele ya mpango yetu katika hii digital transformation agenda. Huko Konza Technopolis tumeanzisha kitu inaitwa Open University. Tukiwa na internet si lazima uende ukae kwa darasa ndio upate masomo. Shida ambayo tumekuwa nayo hapa Kenya na hata kwingine ni gharama ya juu ya masomo katika university. Tunataka kutumia technology kuwezesha vijana wetu kupata masomo vile vile kutoka mahali popote ambayo waliko. Hapo Open University kwa sasa unaweza ingia kwa darasa bila kuenda bila kukaa chini kwa darasa yenyewe. Una log in, unapata masomo, alafu pia gharama ya masomo itarudi chini tukitumia hiyo platform ya Open University. Kwa hivyo tuko na mpango kadhaa ya kubadilisha vile serikali inafanya kazi. Tukisonga mbele tutakuwa na kitu inaitwa paperless government tukitumia teknolojia. Na tukiwa na internet na tuwe na stima pia, tutakuwa na uwezo ya kuwa na Kenya 24-hour economy katika nchi yetu, ili tufanye kazi wakati wowote na vile vile tufanye kazi kutoka mahali popote ambayo tuliko. Kwa hivyo mimi naomba kwa unyenyekevu, tafadhali, sisi wote kama Wakenya, sisi wote tusukume hii maneno ya digital laboratories mahali popote ambayo tuko, ili vijana wetu na wasichana wetu wapate mafunzo na vile vile tuwaunganishe na kampuni huko nje kupata kazi. Mimi niko na tayari kwa sasa na makompyuta, niko tayari kuunganisha internet. Ile kitu tunangoja ni hawa ma MCA kushirikiana na wabunge wajenge mahali tutaweka makompyuta. Tuko tayari tutaunganisha internet na vile vile tulete devices na tusomeshe watoto bila kulipa. Ya, bila kulipa, na tuwaunganishe na kampuni Ili makampuni za kiteknolojia huko nje ili wapate kazi na wapate mapato kutoka mahali popote ambayo walioko, na wawe na ubinafsi ya kifedha vile huyu msichana amesema. Vijana mujikaze tafadhali, vile huyu msichana amejikaza. Wakati amesema kwamba ako na ubinafsi ya kifedha, nimeangalia sura yenu ni kama mnataka kuitisha namba ya simu. Nyinyi pia mujikaze. Ndio kuna tunasema kwamba hii ni kujituma. Mujitume ili nyinyi pia muwe na uwezo ya kupata mapato kupitia mtandao. Asanteni sana, Mungu awabariki.